Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan lillah. Hamdan lillahi rabbul alamin ya Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahmaduhu hamdan mamdudan mada wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwah. Muhammadun ibn Abdillah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah. Thumma amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee dusturul umma, si mwingine Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumekutana tena katika vipindi vyetu ambavyo vinakujia kila siku za wiki. Leo tumewaletea kitu ambacho kitakuwa ni muhimu sana katika mafundisho ya dini yetu ya Uislamu. Watu wengi katika Uislamu kuna mambo ambayo hawayajui. Hivyo basi, kwa ajili ya kuweka sawa mazingira, tumeona tupate faida leo katika masala yafuatayo. Ndugu yangu, kama hautajali, leo mimi nitazungumza kitu ambacho kitakuwa ni mfano kwa jamii, kadhalika na jamii yetu ya Tanzania, kadhalika na jamii ya watu wengine sehemu zingine mbalimbali ambapo vipindi vyetu hivi vinafika. Kumekuwa na tatizo kubwa sana la watu kushiriki katika matukio ya mauaji. Kwa mfano, kama itakuwa mwanadamu ameiba, labda tuchukue mfano kaiba simu. Ameiba simu, kama atakuwa amepigiwa kelele za wizi, basi watatoka watu mbalimbali, wengine Waislamu ambao tunaswali nao msikitini, lakini wengine wana maarifa kidogo katika dini. Mwenye panga atachukua panga, atashiriki katika mauaji yale, lakini mwenye mafuta ya petroli ataleta, mwenye tofali, watakuja na silaha mbalimbali kwa ajili ya kumwangamiza mtu mmoja yule ambaye amekwapua simu. Lakini yawezekana mwingine hajakwapua, amegombana tu na mtu ndani, akapigiwa kelele za wizi, lakini watu watatoka, watamshambulia, watatoa maisha yake. Hiki ni kitu ambacho dini yetu haikiwafiki. Hii ni kitu ambacho kibaya sana. Dini yetu inakataa na hairuhusu kitu kama hiki. Kwa kuwa sisi tunajifundisha kwa kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo mwalimu wetu. Bwana Mtume tumwangalie yeye amelieleza vipi swala hili. Kwa kuwa sisi tunajifundisha kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuangalie Mtume ameeleza vipi matukio kama haya. Mtume yeye katika mafundisho alisema, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, vioneleni huruma vya ardhini, Mwenyezi Mungu atakuoneleeni huruma ambaye yuko mbinguni. Mtume anatufundisha tuwe na huruma, lakini kawaida ukiwa na huruma utakuwa na formula ya kumsaidia mwenzako. Ukiwa katika mtiririko huo wa kumsaidia mtu, Allah na yeye tabaraka wa taala atakusaidia. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah siku zote yupo katika kumsaidia mja muda wa kuwa yule mja yupo katika formula ya kumsaidia mwenzake katika imani. Sasa ikiwa utasaidia katika maasi, mipigwa kelele ya wizi kwa mwizi, ukasaidia katika maasi, basi kunta sharika la fiha, unakuwa umeshiriki katika lile. Lakini ukisaidia katika kheri, Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ule msaada wako. Allah analibainisha hili jambo la msaada katika Qur'an, anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, alaya. Saidianeni katika wema na uchamungu, msisaidiane katika madhambi na uadui. Moja kwa moja tukio la kupigiwa mtu kelele za wizi, ukachukua tofari ukashiriki, umesaidia katika udwan, umesaidia katika ithmi. Allah tabaraka wa taala anakukataza jambo hilo baya. Lakini tumekuwa tukishuhudia matukio mbalimbali, watu wanauawa ilhali kwamba vitu vingine vya kusingiziwa. Hatusemi kwamba watu hawaibi, wanaiba na watu wana hasira, lakini uangalie kwamba hilo jambo utakavyoshiriki Allah tabaraka wa taala atakupokea vipi siku ambayo atakayokuuliza. Unajua, baada ya dhambi la shirki, dhambi linalofuata ni katlu nafsi, kuiua nafsi. Kwa hiyo ukishiriki katika dhambi la kuua, umeshiriki dhambi kubwa sana. Na uuaji unatofautiana kaifia. Kwa mfano tuchukue tukio ambalo lilifanyika pale karibu na msikitini kwetu. Ametoka mwizi huko, amekimbizwa, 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 vijana wakawa wanampiga, wamempiga kiasi ambacho ilikuwa kile kipigo kinatosha iwe ni adhabu kwake, lakini wakawa haitoshi, wakawa na mtoboa toboa na bisibisi, lakini ikawa ile haitoshi, wakawa sasa watoto wa kike ndio walioleta mafuta ya taa. Wameleta mafuta ya taa, wenye petroli, mwenye matairi ya gari, mwenye mipira ya gari, wakamvesha, wakamchoma kama samaki wa kuchoma, wakamchoma kama mishikaki ya kuku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo baya, na haya makosa katika sheria ya Uislamu yanaitwa aljinayat. Allah tabaraka wa taala atakwenda kukuuliza. Kama utaulizwa na Allah tabaraka wa taala, utajibu nini ndugu yangu katika imani? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote nyinyi Waislamu ni wachunga na mtaulizwa kuhusiana na vile mnavyovichunga. Sasa kila mtu anajijua nafsi yake jinsi ilivyo, bali linsanu ala nafsihi basira. Sisi tunaozungumza na wenyewe tunakuwa na mapungufu yetu, lakini tunahofishana kwa sababu hatoshuka tena Jibrilu kusema kuja kukuambia wewe. Tuliobaki ndo sisi wakina Junja na wengine na wengine na wengine, madai wengine. Sasa sisi wama alaina illa albalagh, sisi tunafikisha kwamba hili jambo kisheria ni jambo ambalo ni madhmumu, jambo sio zuri hata kidogo. Ndugu zangu katika imani, tuoneleane huruma sisi wenyewe kwa wenyewe, na tumefika katika mahala hapa kwa sababu tumeacha kitabu Qur'ani ambayo inatufundisha kwamba mwizi akiiba anatakiwa afanyeje? Akatwe mkono. Angalia Allah alivyokuwa na huruma, yaani hata uko kumkata mkono sio ikathibiti kwamba kazi ikasema huyu mwizi akatwe mkono, unaweka mkono wake katika meza, unachukua shoka unapiga pap. Sio hivyo. Bado katika ukataji wa mkono ule ataonelewa huruma pia vile vile. Atashikwa maeneo haya, atapakwa mafuta laini. Baada ya kupakwa mafuta laini, utavutwa ule mkono hivi. Ukivutwa hapa kwenye kiganja hiki kama panaachana, panapakwa mafuta mpaka panalainika, alafu kinachukuliwa kisu chenye ncha kali kinaingizwa chap, kinakatwa kidogo kidogo, kocha, anatulia, kocha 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 kocha, alafu kinavutwa kikota. Kikivutwa maana yake kumuonelea huruma, si kwamba kwa kuwa kapewa hukumu kwamba ya kukatwa mkono ndo unachukua panga au shoka unapiga tu kacha. Uislamu unachunga pia vile vile huruma unamuonea huruma huyu mtu. Angalia, ikiwa leo kuku unamchinja kuku, Mtume anasema waliohidda ahadakum shafaratahu waliurih dhabihatahu, anoe mmoja wenu kisu chake akiperaha kichinjwa. Sio umemchukua mnyama labda mbuzi au kuku, unataka umchinje kisu kidufu na kulikwicha kama unakata nini sijui. Ndugu yangu, ni makosa. Sikwambii wewe leo hii unachukua tofali unampiga mwizi mpaka unaua. Angalia tukio ambalo lilifanyika pale, limefanyika, mwizi amemchoma moto huku chini, akawa bado nafsi bado haijatoka huku juu. Wamekuja mabodaboda wanamkanyaga, wanampanda, wanampanda, wanampanda mpaka anakata roho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, ni matukio ambayo Allah tabaraka wa taala atakuja kukuuliza. Na kwa nini tunarudia rudia kwamba wewe utaulizwa? Kitabu Qur'ani ndo katiba yetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bila kuifata Qur'ani, kufuata kitabu chetu, sisi maisha yetu yatakuwa ni maisha ya dhiki. Tutakuwa tunalalamika siku zote kwamba kwa nini hatutoboi kimaisha. Vijana mna lugha yenu, hatutoboi kimaisha. Kweli utakuwa hautoboi. Umeshamuua mwizi jana, kijana mwenzako, maisha yako yote wiki mzima unakuwa umeatia nuksi. Ile nafsi inavyolalamika, Mwenyezi Mungu anakuwa na chuki na wewe. Tuko pamoja? Sehemu tatu tu mtu karuhusiwa kumwaga damu. Anasema Mtume, la yahillu damu mri'in muslimin illa bihda thalathi, aiwe halali damu ya mtu kuonekana ina survive katika ulimwengu isipokuwa katika moja ya mambo matatu. Athayibu zani, mwanamke thayib ambaye ni mzinifu. Kigundulika kwamba huyu mwanamke ni thayib anazini, hapo inawezekana huyu akapatikana ruhusa ya kumuua, lakini sheria hiyo itakuwa kwa kadhi ndo atakayechukua jukumu la kunini, la kupitisha hukumu ya kuuliwa huyo mwanamke thayib ambaye ni mzinifu, na katika nchi ambayo sheria zake za Kiislamu. Kwa sisi Tanzania iwezekani leo hii mwanamke thayibu ukajifanya unaleta ukiritimba wako ukataka umuue mwanamke thayib ambaye ni mzinifu, utakwenda jela Sheikh, utakwenda jela na utanyia ndoo na watu watakuwa wanakuangalia tu. Lakini Mtume alivyombainisha athayibu zani, tuko pamoja, akasema wanafsu binnafsi, manake wakatulu nafsi, na kuiua nafsi. Mtu akiua kwa maana moja kwa moja kisheria na yeye inatakiwa auawe. Katika nchi za Kiislamu kiua na wewe unauawa, lakini kwa kaifia ambayo ni mzuri. Alafu wa nafsu binafsi, anasema akaendelea mbele akasema wal mafariqu liljamaa, wal mufariqu liljamaa, na mtu ambaye kaliacha kundi, ambao watu hawa leo hii katika jamii tunao wengi. Almafariqu liljamaa, almufariqu liljamaa, mwenye kuacha kundi, watu hawa leo tunao wengi sana. Kwa sababu gani? Ikiwa Qur'ani inasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, sisi tumeigeuza aya, mafundisho tumeyaacha, tumeleta mafundisho yetu sisi, wa'tasimu bialati nizai jami'an wala tattafiqu. Tumekaa hapo. Kwa hiyo utakuta watu wengi wanaacha mshikamano, umoja ambao Qur'ani inahimiza. Tupo katika kamba ya sheitani ya kutengana na kugawana, kiasi ambacho mtu yuko tayari ashirikiane na kafiri auuze Uislamu. Kwani wangapi leo hii wanapiga mipango ya kuangamiza Uislamu katika nchi yetu ya Tanzania? Huyu akagundulika na sheria katika nchi ambayo sheria zake ni za Kiislamu, al-mufariq liljamaa, huyu anauawa bila shida. Kinyume na hawa watatu ambao Mtume amewabainisha, ukiua utakuwa umefanya makosa. Mwizi hayupo hapo Sheikh, mwizi hapo hayupo. Kwanza hata huyo mwizi ukasikia anakatwa mkono, si kwamba tu eti nini, kwa ushahidi maalumu ndo mpaka inafika hatua kadhi anaruhusu huyo mtu akatwe mkono. Mtume katumia akbaru sigha fi nahyi, anasema la yahillu mri'in muslimin, tuko pamoja, la yahillu damu mri'in muslimin illa biihda thalath, La, ikitumika la katika maneno ni akbaru sigha fi nahi, ni sigha mama, ni sigha babu, ni sigha bibi. Kwa maana Mtume kaonesha ukali wa hali ya juu, jambo hili haiwi halali kwa mmoja yoyote yule. Ndo maana hata hii mriin imetumika nakra, wa nakratu tufidu lumum, jumla ni umumiya. Wa ila huna aqul wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.